Toka moyoni kuamini si raha ya mtu, imani yoyote moyoni kuamini ushujaa wa mtu. Imani popote moyoni, kuamini furaha ya mtu. Imani mbaya moyoni, kuamini faraga ya mtu. Imani mzuri moyoni, kuamini ni kinga ya mtu. Amini, amini, nikuambiayo, amini, usifate nitendayo, amini, nikufundishayo, amini, usifate nifanyayo, amini, nikuelekezayo, amini, usifate nikukatazayo.
Mishari. Asalamu alaykum. Mpenzi wangu, kwani kuna nini? Mbona uko hivi? Alafu kitu kingine najiuliza kitu kimoja kwamba ni kwa nini umenipigia simu nije hapa? Kuna kitu gani ambacho kimesababisha labda usiongee jana tulivyokuwa wote? Maana jana tumeshinda wote usiku mzima tupo wenyewe tu.
Nikuulize kitu.
Niulize, hamna shida, niulize.
Sema kaka, ile jezi yako nzuri sana.
Ah ah.
Unafikiri?
Wewe umeshaanza wewe.
Hamna.
Ah, umeshaanza Antonio mdogo wangu.
Nisikilize basi, sijamaliza.
Ehe. Nakusikia baba.
Yaani mia ni kwamba mimi nataka unipe hiyo jezi.
Mimi nimejua tu shetamani. Mimi nimeshakupa nguo nyingi sana, umeshanichukulia mdogo wangu. Hii sikupi kabisa.
Sasa mimi si mdogo wako, nisipodeka kwako nikadeke kwa nani?
Baba. Ah, hii classic mwanangu.
Eh? Ndio mimi nivae kiasi.
Ah, Antonio unazo nyingi sana zile nilizokupa vipi? Hata kwanza uzivagi, sijai kukuona ni mara chache sana. Hii classic baba, hii mimi sikupi.
Ndio na mimi nataka nivae sasa.
Ah, mimi sikupi bwana.
Fanya hivyo bro, kweli tena. Mimi mdogo wako unajua.
Nimekupa nyingi sana lakini Antonio, si unajua mdogo wangu.
Najua
Eh, sasa mpaka naita tena unyang'anye mwanangu. Sasa
hiyo ya mwisho, nakuahidi kweli, hiyo ya mwisho bro. Sitakuomba nyingine.
ah, Antonio unanifurahishaga wakati mwingine.
Kweli tena. Kweli amini hivyo yani.
Haya bwana. Da.
Kiasi kupendeze wewe tu mdogo wako, na mimi nataka nikatambe nje huko. Akiniona anajua huyu jamaa kweli anakaka. Kakake anamjali, anampenda.
Wewe. Sawa.
Hey, bro.
Ingia.
Karibu.
Wewe. Wewe. Ha, wewe unaingiaje bila taarifa?
Daniel, kwani kuna tatizo gani?
Nasema hivi ulipotoka.
Kaka. Oh. Mbona unamfukuza mgeni tu?
Ah, sifukuzi. Sikiliza nikwambie. Wewe unajua kwamba naishi na wazazi humu ndani.
Daniel, kwani kuna tatizo mimi kuja kukusalimia wewe?
Kwa hiyo unataka kunishushia heshima kwa wazazi kwa wanaona kwamba sina heshima, sio? Unakuja kuja tu bila taarifa yoyote.
Hamna Daniel, mimi nimekuja kukusalimia kwa sababu mimi nakupenda Daniel.
Sikiliza nikwambie. Sikiliza nikwambie, unanipenda?
Kwani mimi na wewe tuna tatizo lolote?
Hebu toka bwana. Toka. Rudi ulipotoka. Nenda. Sikiliza nikwambie kitu Halima. Swala la mahusiano, swala la wanawake kwa sasa hivi kwenye akili zangu silitaki. Sawa? Wewe ulikuwa na mambo yako wewe. Halima, tusipotezeane muda.
Nisingekuja kukuona wewe hapa. Daniel, mimi nakupenda ndio maana nimekuja kukusalimia hapa.
Unanipenda mimi?
Laiti kama ningekuwa na mambo yangu mimi nisingekuja kwako, ningeendelea na mambo yangu.
Si ulikuwa unatoka na Dr. Timotheo wewe?
Hapana, Daniel, hebu ngoja nikwambie. Huyo Halima unayemfikiria wewe sio Halima mimi. Huyo ni Halima ambaye ni dada yangu mimi na wala sio mimi.
Hivyo Asia alikuwa anafanya nini pale tena?
Mimi sielewi chochote kuhusu Asia. Na siwezi nikasema ni kwa nini amefika nyumbani kwetu Asia nikamuelezea, sifahamu. Hata mimi nimeshangaa ni kwa nini kaja. Kwani kuna tatizo?
Hamna shida, ila usisahau kumwambia Daniel kwamba Halima anateseka sana juu yake.
Sawa, nitazifikisha hizo taarifa, ila kaa ukijua kwamba
Eti umekuja hapa kuja kunipenda, unanipenda nini mimi? Sitaki kusikia habari zenu. Unaweza ukatoka ukaondoka. Yaani sitaki kabisa. Ondoka.
Daniel, mimi nimekuja kukuona kwa sababu nakupenda Daniel.
Unanipenda nini? Mimi.
Kumbuka mimi ndo nitakaye kuwa mkeo, mimi ndo mkeo. Hakuna mwanamke mwingine zaidi yangu Daniel. Mimi ndo ninayekupenda kwa moyo wa dhati.
Halima, unaweza kuondoka. Toka nenda.
Daniel, kumbuka mimi ndo nitakaye kuwa mke wako na mimi ndo mke wako na mimi ndo mwanamke sahihi kwako.
Mke wangu sio mke wangu, toka. Mimi sikuhitaji hapa kabisa kabisa, wala sitaki kukuona.
Sawa.
Mbavu. Mbavu kabisa. Nipenda. Yaani wanawake wa mbavu waongo kabisa. Kazi kutuvuruga tu akili, anatuna kama sisi muda wetu tumekuwa wazao.
Kaka, siku nyingine usirudie kufanya kitu kama hicho. Unajua kwa nini? Wanawake ni viumbe wadhaifu sana. Yaani kiukweli nimeumia sana kwa sababu ulichomfanyia, yaani mtu anakuja tu anagonga, unamtoa, ungemsikiliza kwanza. Japo tunaishi na wazazi ndio, lakini unakaa naye unamsikiliza nini anahitaji, na wewe unamwambia tu kwa bwana hivi na taratibu, lakini sio hivi ulivyomfanyia. Sawa. Hivi yani kaumia sana na haitakiwi, ilibidi aje ongee, kaa naye vizuri, muongee taratibu, lakini hivi unamfukuza kama mbwa, sio vizuri kaka. Sijapenda kabisa.
Sawa, ni maneno yako Antoni mdogo wangu, siyakatai. Yana maana, lakini kwa upande wangu mimi sihitaji kuonyea tena. Moyo wangu tayari yaani una donda kubwa sana. Masuala ya mahusiano hao wanawake siwataki kabisa, hata kuona mbele yangu.
Ni sawa, lakini kinachotakiwa ndio hivyo, yani unaongea naye taratibu atakuelewa tu, lakini sio yani kaja tu toka toka, hajajisikia vizuri na hatojisikia vizuri, sio vizuri. Sawa,
Nimekuelewa Antoni.
ndio hivyo tu. Mimi sijapenda kiukweli, najisikia vibaya, sema kwa sababu mimi mdogo wako nikaona mimi mpole.
Imani inatoka moyoni, kuamini si raha ya mtu. Imani yoyote moyoni, kuamini ushujaa wa mtu. Imani popote moyoni, kuamini furaha ya mtu. Imani mbaya moyoni, kuamini faraga ya mtu. Imani mzuri moyoni, kuamini ni kinga ya mtu. Amini, amini, nikuambiayo, usifate nitendayo, nikufundishayo, usifate nifanyayo, nikuelekezayo, usifuate nikukatazayo. Imani, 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 imani ya moyo. Imani, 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 imani ya moyo. Imani ya moyo.
Kwanza vipi? Wapo ndani?
Hawa wapo jamani, ungekuwepo ningewaita hapa.
Hapo sawa.
Tuambie ulichokiitia. Wengine niwajione kuta sio mabovu. Jana si nimeenda kwa Daniel. Amenitimua, amenifukuza kama mbwa.
Kisa
Kisa wewe hapo.
mimi?
Kumbe na
Haya, mimi nimefanyaje?
ulijua kosa lako. Yaani mimi nimeenda kule, ananiambia toka toka Halima sikutaki. Wewe umetembea na Dr. Timotheo, wewe umeshaolewa sasa hivi na Ustazi Juma. Sijui nini, maneno chungu mzima. Katoka hapo kanifukuza mimi kama mbwa, kasema hataki kuniona tena na wala hanihitaji.
Sasa mdogo wangu unavyosema kisa mimi ndio nimemwambia Daniel akufukuze jamani. Haya mambo ndio nilikuwa siyataki. Baba huyu ndo kayataka kupeana majina mara mbili mara mbili. Saa hizi mimi unanipa lawama.
Hata kama ingekuwa ni wewe Damishai, ungefanyaje? Si lazima ungesema ni yeye. Kwa sababu mimi nimeenda nimeambiwa Halima mimi, kumbe sio mimi, ni yeye.
Nisikilize Halima. Hizo hasira zako nani zako utupe huko pembeni. Hapa useme ni vipi tunakusaidiaje basi, lakini habari za kupeana lawama sitaki.
Na wewe usichotulia na mwanaume mmoja nyinyi.
Unaona yaani mbona simuelewi anachongea kitu gani? Sasa mimi nahusika nini?
Wewe unataka kunivunjia mimi mahusiano yangu.
Halima, tuheshimiane. Umenisikia? Nivunje mahusiano yako mimi naingiaje? Eh? Naomba hizo hasira zako kisirani chako kiweke pembeni. Sitaki tugombane mimi na wewe. Umesikia eh? Maana unavyoniambia mimi hapa nataka nivunje mahusiano yenu, utafikiri mimi nimeenda kumwambia Daniel akuache na husika na
Sawa. Basi Aisha, msikilize kwanza.
Halima, mimi na wewe nani mkubwa? Sasa nani alianza kupewa jina kama sio mimi? Alafu sasa hizi unaniambia mimi kisa na nagombanisha na bwana wako. Sipendi maneno.
Basi msikilize mdogo wako.
Aha. Basi mimi hata nilikuwa nataka niombe, nilikuwa nataka niseme hivi, naomba unisaidie kwenda kumwambia Danieli kwamba sio Halima mimi, ni Halima wewe hapo ndio umeolewa na Ustazi Juma na wewe ndio unatembea na Dr. Timotheo. Naomba uende kunisaidie kumwambia hicho Danieli. La sivyo mimi mahusiano yangu mimi na wewe yatakufa.
Kwa hiyo muda wote unanipa lawama, kumbe kuongea kistaarabu unaweza. Nilikuwa naomba, sawa, nimekuelewa. Nitaenda nitaongea naye na ataisha.
Sawa. Ah, basi sawa, tunaweza naye ukapata chochote maana nimekuwa muda mrefu.
Sawa tu. Hivi baby,
Niambie mpenzi wangu.
utanioa lini?
Lakini baby, usipo kwa Ustaz Juma.
Achana na Ustaz Juma, kwanza hata simpendi. Sema wewe sasa nashindwa kukuelewa. Maana huku kuna Juliana, ukija huku kuna Kulthum. Kwa hiyo unanitia wasiwasi.
Labda unajipa wasiwasi wa shida, yaani wa bure tu. Wewe ndio maana uko hapa, sababu mimi ndo nakupenda.
Ujue mimi yule si kwamba nampenda.
Kupenda nao. Hivi Dr. Timotheo, wewe ni mwanaume wa aina gani usiojua thamani ya mtoto wa kike eti? Yaani wewe ni papasa papasa tu.
Na huyu dada mkavu kakaa na kula starehe. Wewe si mke wa mtu wewe.
Kwa hiyo
Kwa hiyo mumeo ana taarifa kwamba ameoa kahaba.
tena koma hapo hapo, mimi sio kahaba. Kahaba ni wale wanawake ambao wanajiuza ikifika jioni au usiku. Mimi sio kahaba. Tena nampenda sana Timotheo. Upo? Nampenda, ananipenda.
Huyu sio kahaba na umekaa na mwanaume ambaye si mume wako sasa hivi.
Kama vipi nawe nenda kaolewe, alafu tafuta bwana pembeni. Alafu Juliana, nadhani unanijua. Sitaki shari na wewe.
Ash.
Sikuogopi, unajua eh?
Hivi unahisi nakuogopa? Anayekuogopa wewe hapa ni nani?
Wewe jidanganye na maneno yako.
Nadhani sina muda wa kupigizana kelele na mangedere.
Maneno ya mkosaji eti baada ya kuona kakukateti mangedere.
Nakosa nini hapa sasa?
Sasa umefuata nini? Mpaka unalalamika, unaongea sana. Fanya uende bwana.
Endeleeni na drama zenu makatuni.
Cheers. Lakini wewe usielewa, mbona kila siku unakuja hapa, yaani unamlilia. Ila wewe umezidi. Ifike wakati ubadilike bwana.
Hamna mpenzi wangu, wewe ndo nakupenda.
Yaani yale leo nilikuwa nimeongea, sijamaliza mtu katokea. Hivyo upoje?
Sikiza mpenzi wangu. Sikiza basi. Sikiza. Mimi wewe ndo nakupenda. Na ndio maana uko hapa.
Sio kweli bwana. Kila siku, kila siku mimi sipendi kugombana na wake wenzangu.
Mbona sijamfuata? Mbona sijamfuata ndio maana uko hapa.
Mimi maisha haya siwezi. Yaani tukiendelea hivi tutaachana. Siwezi kabisa.
Bado sio hivyo basi.
Mchungaji, unajua kuna kitu nilikuwa natamani sana kukwambia, na hicho kitu ni kuhusiana na mdogo wangu Beatrice. Kwa hiyo mchungaji, nilikuwa nakwambia kwamba Beatrice ungemwacha tu kumfanyia yale maombezi ambayo
Ninapomwacha Beatrice, ninamwacha katika hali gani? Na mimi ndimi mtumishi wa Mungu. Eh? Namwacha Beatrice ili aombewe na nani? Eh? Niambie, namwacha ili aombewe na nani?
Mtumishi, kweli unaposema kwamba wewe ni mtumishi, kazi yako ni kufanya maombezi kwa watu, lakini mimi nadhani pia kuna baadhi ya watu ambao hutakiwi kufanya hivyo. Mfano kwa mdogo wangu Beatrice, kwamba yeye ni mdogo wangu nafahamu kila kitu ambacho anakifanya yeye mimi najua. Kwa hiyo hata kwenye hili swala ambalo nakwambia kwamba ungeacha kumfanyia maombezi, ina maana kubwa sana hili.
Haya, niambie sasa, nikimwacha Beatrice kumfanyia maombi, Mimi deni langu kwa Mungu naliweka wapi wakati ninajua kondoo wa Bwana anapotea?
Mtumishi, unajua sababu ya kuambia usimwombee mdogo wangu? Beatrice ni mtu mwenye mapepo makali sana, tena makubwa. Kwa hiyo nia na dhumuni la kuambia kwamba usimfanyie maombezi kwamba lazima utambue kwamba mimi nakuonea huruma, kwa sababu kutokana kwamba na mapepo makali na makubwa zaidi inaweza kupelekea wewe kupoteza maisha yako kwa kumfanyia maombezi. Na ndio maana nakuambia hiki kitu.
Yohana, yaani mimi niyaogope mapepo kuliko Mungu? Yaani mchungaji mwema ni yule anayetoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Yaani mimi niogope mapepo kwa ajili ya niyaogope mapepo niache kumwogopa Mungu? Mimi nikiogopa mapepo ni hapa duniani, lakini huko mbinguni wale wanaosababisha mapepo na wao watadaiwa. Hapa na kitambo tu, ni kwa muda tu. Maisha yetu ni mbinguni. Biblia inasema msiyasumbukie ya dunia, msiyasumbukie yaliyo chini, yasumbukieni yaliyo juu. Na Mungu anasema lisilowezekana kwa binadamu kwake yeye linawezekana.
Nawezaje kuogopa mambo ya duniani nikaacha kuogopa yaliyo juu? Biblia inasema aheri mkono wako wa kushoto ukatike, mkono wako mmoja utoke, lakini uweze kurithi ufalme wa Mungu. Unaona? Huwezi kuogopa hivyo kwa sababu Mungu atakudai. Unaona? Ndio maana nakufundisha imani siku zote. Hebu twende.
Mishahari, mpenzi wangu, vipi mazingira hayo hujapenda jinsi yalivyo?
Nimeyapenda sana. Ila nikwambie kitu Ramadhani.
Niambie.
Yaani mimi nimechukia sana kuolewa na ule mwanaume Abdulkadir. Simpendi hata kidogo.
Ah, sasa aliyesababisha yote ni wewe. Kwa nini ukubali kuolewa na mtu usiyempenda? Kama mimi ulikuwa ndo mtu wako ambaye yani unahisi huyu ndo wangu wa maisha, kwa nini ukubali kuolewa? Leo iliniuma sana kiukweli.
Lakini wewe unamjua baba alivyo mkali. Sasa mimi ningekataaje?
Ah, naelewa, lakini jua kwamba mimi nakupenda na ndio maana nafanya vitu tofauti tofauti kama hivi.
Sawa. Sawa, mtu sumu. Utakufanyaje? Utaniua.
Nitakufanyaje?
Utaniua.
Basi Abdulkadir mwache.
Cheza na haki za watu unakuja.
Nisamehe, nisamehe, sirudi tena.
Unacheza na haki za watu.
Abdulkadir basi mwache.
Mimi ndio mchezo kijana.
Abdulkadir Rama kimbia.
Hata uone.
Abdulkadir mwache.
Hata uone kwenye maisha ya watu. Unacheza mbele ya sheria.
Samehe, samehe, samehe.
Hata uone mbele ya sheria.
Samehe.
Unanijua? Hivi unanijua?
Abdulkadir basi mume wangu, basi tuondoke.
Mtu sumu ndio.
Basi tuondoke mume wangu.
Unanijua? Unajua mke anavyouma?
Abdulkadir tuondoke.
Anauma sana.
Unajua mke anauma? Si unajua mke anauma?
Abdulkadir tuondoke mume wangu, Rama
Aishidi pilipili,
Umeoa?
kimbia.
aishidi pilipili kule.
Umeoa?
Abdulkadir tuondoke.
Sio umeoa kijana? Eh?
Ah! Hey!
Oa.
Ah!
Oa.
Samehe, samehe.
Nitakumaliza.
Sawa, sawa.
Mume wangu tuondoke Abdulkadir.
Nitakufanyaje?
Utaniua.
Tuondoke basi mume wangu, tuondoke.
Usicheze na maisha yako.
Sawa, nimekubali.
Tuondoke basi.
Inatoka moyoni, kuamini si raha ya mtu. Imani yoyote moyoni, kuamini ushujaa wa mtu. Imani popote moyoni, kuamini furaha ya mtu. Imani mbaya moyoni, kuamini faraga ya mtu. Imani mzuri moyoni, kuamini ni kinga ya mtu. Amini, amini, nikuambiayo, usifate nitendayo, nikufundishayo, usifate nifanyayo, nikuelekezayo.